Beba ujauzito kwa niaba yangu, sehemu ya 6. Mr. Brown alimshika mkono Celine kabla hajampiga. Hii ni sherehe rasmi ya familia. Umechoka kufanya fujo au bado? Celine akasema kwa hasira. Mr. Brown, huyu ndiye aliyekuja hapa amevaa hivi, hunijali mimi, anaendelea kutuaibisha mbele ya watu. Mimi nimekuwa karibu na wewe kwa miaka mingi, nimemtunza mtoto wako tangu mke wako Big Mama alipofariki. Nimekuwa mwaminifu kwako kwa miaka yote hii. Halafu leo unamtetea yeye badala yangu? Mr. Brown akasema kwa ukali. Natosha. Ondoka sasa. Nimechoka na drama zako. Mr. Brown akaja kwangu kuniuliza kama niko sawa. Lakini kabla sijajibu, Samuel alinikimbilia akiwa ameshika tray yenye keki. Akanigonga kwa makusudi. Keki yote ikaangukia kwenye gauni langu. Nikaanguka chini kwa nguvu. Akanitazama na kuanza kucheka. Samuel akasema, "Oh my God, unaonekana mjinga sana." John akakimbia kunisaidia. Uko sawa? Nadhani ni bora nikutoe hapa. Unahitaji kubadilisha nguo. Mr. Brown akasema kwa sauti kali. Wewe, akamnyooshea Samuel kidole. Muombe msamaha sasa. Samuel akasema kwa kiburi. Kwa nini nimuombe msamaha? Mr. Brown akasema, omba msamaha sasa. Samuel akasema kwa dharau, sorry. Halafu akaondoka. John akanisindikiza kwenda kubadilisha nguo. Baada ya muda, Mr. Brown akasema mbele ya wageni, mabibi na mabwana, tafadhali nisameheni. Kwa ajili ya familia yangu, ninalazimika kumaliza sherehe hapa. Ninaomba radhi sana kwa usumbufu huu. Watu wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. John akanisaidia kubadilisha nguo. Asante sana. John akasema, wewe ni mwanamke jasiri. Si watu wengi wanaweza kusimama na kujitetea kama ulivyofanya. Ninakuheshimu sana. Halafu akauliza, Sabrina, una mpenzi? Nikajibu, hapana, sina mpenzi. Alishika mkono wangu, lakini kabla hajasema zaidi, Mr. Brown akaingia. Nataka kuzungumza na Sabrina. John akagusa mgongo wangu na kusema, pumzika vizuri, nitakuja kukuona kesho. Mr. Brown alikuwa anamtazama John tu. John akaondoka, nikamuuliza Mr. Brown, unataka nini? Akasema, nimekuja kuomba msamaha kwa niaba ya Samuel. Nikajibu, anaipaswa kuomba ni mtoto wako. Wewe ndiye uliyemlea. Unataka nini kwangu, Mr. Brown? Akaweka mkono wake juu ya mkono wangu, akasogea karibu, halafu akaondoka bila kusema kitu. Usiku wote nilikuwa nawaza kuhusu kilichotokea. Siku iliyofuata, John alikuja nyumbani. Nikamsikia anaongea na Mr. Brown. Unampenda Sabrina? Mr. Brown akakasirika. Unaongea nini? Kwa nini nampenda mfanyakazi wa mtoto wangu? John akasema, lakini huwa huruhusu mtu yeyote kumkanya Samuel. Mr. Brown akasema, ni kwa sababu siku hizi Samuel anazidi kuwa mtukutu, ndiyo maana anamruhusu Sabrina amrekebishe. John akasema, sawa, basi nikimwomba Sabrina tutoke, hutajali? Mr. Brown akanyamaza kidogo, kisha akauliza, unampenda? John akasema, ndiyo, ni mzuri, mpole, jasiri na mwenye akili. Mr. Brown akamkatiza, nenda tu, huhitaji ruhusa yangu. John akasema, najua, lakini naona kama kuna kitu kati yenu. Kama unampenda, niambie mapema ili sikuharibie mapenzi yenu. Mr. Brown akasema, nakuahidi siwezi kumpenda hata kidogo. Maneno hayo yalinivunja moyo sana. Siku iliyofuata, John aliniletea zawadi, saa nzuri sana ya mkono. Alisema aliiona dukani na akahisi itanifaa. Sikutaka kuipokea, lakini alisisitiza, nikachukua. Akasema, ninakupenda Sabrina, unaweza kutoka na mimi siku moja? Nikacheka kidogo. Samahani, ningependa, lakini sasa hivi sipo kwenye hali ya kuwa na mahusiano. Mr. Brown na Celine walikuwepo pale. Mr. Brown alikuwa anaonekana ana hasira sana. Akasimama akamwambia John, twende. Wakaondoka. Jioni yake, Mr. Brown akaja moja kwa moja chumbani kwangu. Nikamuuliza, unafanya nini hapa?
Haya mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa ni kijana mkubwa.
Hiki ni chumba changu. Akaenda mezani akachukua ile saa aliyonipa John. Mr. Brown akasema, saa nzuri, utaivaa kweli? Nikachukua kutoka mkononi mwake, nikavaa. Akasema kwa hasira, unataka kunikasirisha? Nikajibu, ni zawadi kutoka kwa binamu yako. Tatizo liko wapi nikiivaa? Akasema, wewe ni mfanyakazi wangu, si sahihi kupokea zawadi kutoka kwa wageni wangu. Nikajibu, kama ni mfanyakazi tu, basi sio kazi yako kujua nachumbiana na nani. Akasema, hii ni nyumba yangu, sio mahali pa wewe kuleta wanaume wako. Nikajibu, Basi nitakubali kutoka na John. Akasirika sana, uso wake ulikuwa umejaa wivu. Mr. Brown akasema, jaribu tu uone. Akaondoka. Asubuhi iliyofuata, nilimwambia Samuel ajiandae shule. Nikashuka chini kuchukua begi lake, nikamkuta John. Akauliza kama nimefikiria kuhusu ombi lake. Akasema anataka kunitoa out, nikasema niko bize. Akaondoka. Baada ya muda, nikasikia Samuel anapiga kelele juu. Nikakimbia kwenda kuangalia. Nilipomkaribia, nikateleza nikaanguka.
Haya mazingira yalikuwa akivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu Maria.
Uso wangu ukagonga kitu chenye ukali chache. Jeraha lilikuwa kubwa sana. Nilimsikia Samuel anacheka. Ilikuwa ni mpango wake. Nilitokwa na damu sana mpaka nikazimia. Itaendelea. Samuel anajaribu kuniondoa kwa kila njia. Je, itawezekana kweli mimi na yeye kuwa mama na mtoto? Tutaona katika episodi inayofuata.